Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ametoa siku 14 kuanzia jana kwa wadaiwa sugu wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya kulipa ankara za maji zaidi ya shilingi bilioni 4. Chalamila ametoa agizo hilo katika kikao cha ushauri wa mkoa RCC mkoani Mbeya kilichoketi na kujadili mambo mbalimbali likiwemo suala la madeni makubwa ya maji. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Mbeya.
Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya inaonyesha kuwa ndio mamlaka pekee inayodai madeni makubwa wateja wake licha ya huduma kupatikana, lakini bado kuna changamoto ya baadhi ya maeneo kutopatiwa maji kutokana na kukwamishwa kwake. Baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa kwenye kikao hicho, mjadala na maamuzi yanatolewa na kikao hicho cha RCC kupitia kwa mwenyekiti wa RCC mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila anatoa maagizo ya kuhakikisha madeni hayo yanalipwa haraka.
Jamani, hivi kwa kweli namaanisha, na ikifika tarehe 15 kwa kweli kama huyu mkurugenzi hatakata maji, nipo tayari kusimamia hiyo show ili afukuzwe kazi kabisa, kwamba huyu ana sabotage serikali kuto kupata mapato. Kwa hiyo hii tumekubaliana kwamba tarehe 15 ni muda wa kukata maji. Kwa hiyo kesho nipe tu hiyo barua, na wewe utawapa barua hiyo taasisi kuwapa hiyo notice, lakini zaidi mimi pia nitaandika ya kwangu tena kwenda huko kama msimamizi wa shughuli za serikali katika mkoa wetu wa Mbeya. Asante sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mtendaji wa mamlaka hiyo Mhandisi Ndele Mengo anataja majina ya wadaiwa na kuahidi kukata maji hayo ifikapo wiki 2 zijazo.
Ni jeshi la wananchi ambalo tunalidai milioni 50, jeshi la polisi tunalidai milioni 666, alafu jeshi magereza mkoa tunadai milioni 645, magereza tunadai milioni 231, alafu maeneo mengine ambayo yanadaiwa ni jiji la Mbeya ambayo mkurugenzi jiji la Mbeya tunadai milioni 109, na shule za sekondari za jiji la Mbeya tunazidai milioni 28, shule za msingi tunazidai takribani milioni 50, na afya na ustawi wa jamii na vituo vyake vyote tunadai takribani milioni 45. Jumla ya madeni yote ya kwa taasisi tunadai bilioni 1 milioni 852. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba fedha hizi ni nyingi ambazo zingetuwezesha kuweza kujenga miradi ambayo tumeiplani kwa ajili ya kuondoa tatizo la maji kwenye jiji la Mbeya.